Katika kaunti hiyo hiyo, wakazi wa Wajir na baadhi ya wanaharakati wameandamana leo mchana kuiomba serikali kuanzisha uchunguzi wa mauaji wa Gaala Adan, msichana mwenye umri wa miaka 17 aliyeuawa kwa kuteketezwa baada ya kuozwa ni radhi kwa lazima kwa mzee mwenye umri wa miaka 55. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, waandamanaji hawa wanaitaka idara ya upelelezi DCI kuharakisha uchunguzi wao na kuwakamata washukiwa wakuu katika mauaji ya Gaala Adan.
Ndio ghadhabu ya wakazi wa Wajir mjini kufuatia mauaji ya kinyama ya Gaala Adan.
Justice for Gaala.
Gala, msichana wa miaka 17 aliuawa kwa kuteketezwa katika mtaa wa Habaswein.
Do assemble here and do the procession in solidarity with our young sister Gaala Adan, who was brutally, inhumanly butchered in Wara, thereafter burnt beyond recognition by her husband, who was roughly 55 years old.
Kifo ambaye msichana mdogo wa miaka 17 aliuawa na bwana yake badala ya kupatia raha huyo msichana, ni kitu ambayo inahuzunisha sana.
Wakazi hawa wenye ghadhabu wameilaumu serikali na idara za usalama kwa kutoharakisha uchunguzi kuwakamata washukiwa wakuu wa mauaji ya Gaala.
Huyu mtu ambaye alifanya hivyo ingali ako within, ako area na hakuna action yote imefanyika, na ofisi ya DCI inaongoja kitu naitwa maslaha, kugawanyana pesa hapo kwa kifo ya binadamu.
So we are asking the DCI to be serious and make sure that this investigation happens swiftly so that those people are brought to book.
Aidha, wakazi hawa wamewaonya wazee wa jamii hiyo kutoingilia kati na kuapa kuwa hawatakubali kamwe kesi hiyo itatuliwe kinyume na sheria kwa kutumia njia ya maslaha.
I do hereby inform the law enforcement officers that any elder who attempts or tries to solve that issue using maslaha, action must be taken against them.
Wakazi hawa sasa wanaitaka idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa kina kwa haraka na kuhakikisha haki imetendeka kwa msichana huyo aliyeuawa kinyama.
We need the security apparatus to arrest that man, arrange him before the law courts, and get justice for the innocent girl.
Sisi kama civil society ya Wajir, we are not agreeing hata dakika moja, hatutakubali haki ya Gaala ipotee. Tunaomba Amin ofisi yake atume watu ama yeye mwenyewe, because it's from the northern frontier districts, akuje especially Wajir, akuje aone shida ambayo sisi tuko nayo na ofisi yake.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.